Ni siku nyingine nzuri kabisa na nikukaribishe mtazamaji wa MCL Digital wakati mwafaka ambao umefika. The Maga iko hewani na hapa tunakupatia taarifa zote kubwa, habari za kisiasa, habari za uchumi, michezo, burudani. Kama kawaida, mimi naitwa Innocent Mashauri. Ziko story nyingi ambazo tutazipiga siku ya leo, lakini kubwa zaidi tunaanza na habari ambayo imetrend almost kwa wiki nzima kuhusiana na CAG aliyepita na CAG mpya na huo uteuzi ambao umefanyika siku ya jana. Hasa kukufahamisha tu ni siku moja tu baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ama CAG Charles Kichere kuapishwa. Sasa CAG aliyemaliza muda wake Profesa Musa Assad Juma amempa ushauri wa namna ya kuendesha ofisi hiyo. Unajua experience sometimes ina matter. Kwa hiyo ameona cha mshauri sasa Profesa Assad yeye amemwelezea kuwa ni vyema akawajengea uwezo watumishi waliopo kuliko kuwafanyia mabadiliko kwa haraka, kwa sababu ambazo ameziorodhesha. So unaweza ukapata taarifa hii zaidi pia hata kwenye website yetu ya www.mwananchi.co.tz.
Mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago. Naamini sikufanya any disruptions. Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team, you do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya DIG, mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya.
Habari kubwa ya pili pia ni kuhusiana na President, na tumejaribu kuangalia uteuzi aliofanya kwa CAG mpya ambapo tumekufahamisha hivyo, lakini pia kuna habari kuhusiana na matumizi ya serikali kuongezeka kwa bajeti ijayo. Bajeti ijayo nataka nikufahamishe, na hii inatoka straight bungeni, ni kwamba matumizi ya serikali yanakadiriwa kuongezeka kutoka shilingi trilioni 33 ya mwaka wa fedha ambao ni 2019 2020 hadi trilioni 34 kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021. Na haya yamezungumzwa na Waziri wa Fedha na Mpango Dr. Philip Mpango wakati akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020 2021 bungeni siku ya leo Novemba 5 mwaka 2019. Kati ya habari kubwa zaidi ambazo leo tunazo kwenye ukurasa wetu wa The Maga. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Twenzetu tusikilize story ambazo zipo kwenye entertainment na Jones Njoz.
Yes, brother.
Niambie mzee, you good?
Safi, mambo vipi? Yeah, I'm good, I'm good, I'm good.
Tumwagie, tupe story.
Pushed, pushed. Okay. Katika entertainment leo tupo na Diamond pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Naona kuna kampeni ambao wanaiendesha ya kuwasaidia wale watoto ambao wana uhitaji wa upasuaji wa moyo katika hospitali pale ya Muhimbili katika jengo la K ya JKCI.
Bwana. Okay. Yeah. Jengo la Kikwete lile.
Taasisi ya moyo. Ile taasisi ya moyo ile.
Sawa sawa.
Sasa pale unaambiwa kwanza katika series ya walivyoungana katika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Diamond.
Ndio.
Diamond akatoa ahadi kwamba 20% ya mapato ya Wasafi Festival yataenda kuwasaidia wale watoto, na tayari Diamond ameshatoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wenye uhitaji wa kupasuliwa ili wapate matibabu ya moyo.
Okay. Kwa hiyo hii event ijayo hii hapa hii 20%.
Event ya Wasafi 20% itaenda kuwasaidia katika taasisi ya moyo watoto wenye uhitaji.
Okay. Kuna baadhi ya stars ambao nilisikia wamejumuishwa, sio kina Irene Uwoya, kina Mbosso.
Ndiyo, Irene Uwoya amesaidia watoto wawili, Mbosso naye amesaidia watoto wake kwa uwezo wake alioweza, Rayvanny, wengi wengi, nadhani wasanii wengine nao wanaendelea kujiunga kidogo.
Okay. Okay. Imekaa fresh.
Na mkuu wa mkoa aliahidi kwamba atasaidia watoto zaidi ya 60. Mpaka kufikia sasa ameshatimiza lengo, na mpaka kufikia Disemba atahakika kwamba atakuwa ameshasaidia zaidi ya watoto zaidi ya 90.
90.
Yes.
Bana bwana. Bana safi. Congratulations.
Okay.
Yeah, yuko poa. Amefanya fresh.
Aya, jambo zuri na jambo jema la kufurahisha na la
Ni jambo jema. Na la kutitia moyo. Yaani vuta picha yule anakuwa kama mwanao afu ndio yuko pale.
kutia moyo.
Lazima utafeel bad.
Kweli, kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo point ya msingi ni kusaidia hasa ambao wanahitaji msaada.
Msaada.
To the right time.
Yes.
Imekaa fresh.
Yeah.
Bado tupo.
Tupo kwenye viwanja pia na tuna check na Elia. Bana, yako mengi ambayo tayari ameshajiri katika viwanja mbalimbali, lakini pia hata katika klabu mbalimbali tunayasikia juu kwa juu. Tugie dondoo mzee.
Ya, kubwa kwa hapa nyumbani ni kuhusiana na klabu ya Yanga kuamua kumtupishia virago kocha aliyekuwa anainoa klabu hiyo kwa maana ya Mwinyi Zahera baada ya kuvurunda katika mashindano ya kuwania nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Viongozi wa Yanga baada ya timu kurudi wakakaa wakaona huyu sio aina ya mtu sahihi ambaye anaweza kutuvusha kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi walioamua kuyafanya ni kumfungashia virago vyake arudi kwao Kongo na kuangalia ustaarabu mwingine.
Na unahisi hiyo ndio point ya msingi, yani hao ndo waga maamuzi yetu ya mwisho eti? Yaani hakunaga plan B.
Unajua kwa klabu zetu hizi hususani kwa Simba na Yanga, timu ikifanya vizuri mara nyingi sana wanaangalia wachezaji. Ni mara chache sana kutazama kocha, lakini timu inapofanya vibaya hapo ndipo wanapoangaliwa kocha kwamba huyu si mtu sahihi kwenye timu. Kwa hiyo ingekuwa labda ni kwa timu kama Singida, Mbeya City, timu za kawaida, nafikiri ingekuwa rahisi kuvumilika, lakini kwa Simba na Yanga ambao siku zote wamekuwa wakihitaji matokeo, imekuwa ngumu kumvumilia Zahera.
Okay.
Japo ndani ya msimu wa kwanza alisaidia timu kwenye kipindi kigumu ambacho walikuwa hawana uongozi, walikuwa hawana fedha.
Umeona sasa.
Zahera alikuwa anachangisha.
Unadhani kwa nini tunahisi Mwalala pia tulikuwa tunahisi kwamba anaweza akajisogeza kwenye meza kuu ya Yanga?
Amekuwa akifanya vizuri na Bandari na amewahi kuitumikia Yanga kwa mafanikio.
Ndio?
Kwa hiyo ni kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa, lakini anaonekana ni mtu za sahihi zaidi ambaye ametangazwa na viongozi wa Yanga ni Charles Boniface Mkwasa.
Okay.
Anarejea kwa mara nyingine tena. Awamu ya kwanza aliwahi kuwa katibu, aliwahi kuwa kocha.
Wow.
Mambo alipokuwa mabaya kwa upande wake, licha ya kuwa na mafanikio akiwa na club, akiwa kama mchezaji, alifukuzwa. Sasa anarejea tena.
Okay.
Lakini
Sasa ukiachana nayo, wewe kama mchambuzi au mwanamichezo, unadhani kuondoshwa kwa Zahera kutasaidia kutatua changamoto au matatizo yaliyokuwepo ndani ya timu ya Yanga na klabu kwa ujumla?
unajua changamoto ambayo ipo kwenye mpira wetu ni mifumo. Hakuna mifumo ambayo kocha anaweza akaja akaisimamia. Kungekuwa na mifumo basi ni rahisi kuwa na kocha ambaye hata kama ataondoka, anayekuja anakuja kuanzia pale ambapo aliishia na kuendelea mbele.
Okay.
Sasa changamoto iliyopo ni kwamba anakuja kocha mwingine, anakuja na vitu vyake vipya, anaanza upya.
Anaanza upya.
Kwa hiyo kila siku tunakuwa tunafanya
Kwa kuondoka kwa Zahera bado changamoto iko pale pale.
changamoto kwa Yanga itaendelea kuwa pale pale, kwa sababu hata usajili hakufanya Zahera, na mara nyingi sana kocha anafanya usajili.
Na kwa nini timu zetu nyingi zimekuwa zikitupia lawama kwa kocha, yani pale timu inapokuwa inafanya vibaya, yani mara nyingi lawama zote zinaenda kwa kocha, anafukuzwa kocha, lakini wengine wanaendelea kusurvive, wanazunguka mule mule. Lakini wale makocha nao wanakuwaga wana yao ya kuongea, lakini japo hawapati nafasi ya kuongea, na huwa sijui kwa nini hawayaongei. Ni kwa nini?
Ni mfumo ambao upo karibu duniani kote. Mfano sasa hivi Manchester United inafanya vibaya, anaotazamwa zaidi ni Ole kuliko hata
Acha kabisa.
Ukisema kwa vilabu vya nje, ukimtaja mtu kama Ole, Ole anaweza kulalamikia mfumo wa Manchester United kwamba mabosi hawafanyi vizuri, hawafanyi nini, wakati anaweza kaomba paundi ngapi anapewa, anaomba nini anapewa.
Okay.
Sasa Yanga pale Zahera aombe paundi milioni 100 pale zitatoka, lakini kwa mbinde.
Okay, sawa. Basi sio tatizo. Sio tatizo. Mambo wewe kama una kitu chako hivi bana, unaweza ukapitia kwenye sport dondoo, dondoo za michezo, kona ya Mwanaspoti, unaweza ukapitia ukakutana na taarifa zote hizo.
Na vitu vyangu sio kitu changu.
Asante sana kwa kuendelea kubaki pamoja na sisi mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni The Maga, mimi naitwa Innocent Mashauri, niko na Jones Jones pamoja na the man himself anaitwa Elias Solomon.
Yes I.
Unaweza kubaki na sisi hata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni mwananchi_official, Facebook na Thecitizen TZ, na ni upande wa Twitter pamoja na Facebook na Mwanaspoti TZ. Lakini pia unaweza kupita kwenye website yetu kupitia www.mwananchi.co.tz. Till next time, enjoy.
Subscribe MCL Digital.